Katagisha kwa nje kwa sababu eneo lake lina mambo kila kona. Ndio. Katagisha kwa nje. Sasa mimi nilikuwa napita asubuhi asubuhi, nilikuwa naenda kazini. Kwa hiyo nikaona akakusanya. Mambo akawa ananipigia kelele, lakini sasa si kwa nje.
Waswahili, mambo yamezidi kupamba moto huko mitandaoni baada ya Mwijaku na Mwakinyo kurushiana maneno makali huko mitandaoni, na chanzo kilianza pale ambapo Mwakinyo alipoposti posti ambayo ilionyesha kwamba dhahiri shairi kwamba akiingilia ile kesi ya wale wadada wa chuo ambayo ikimuhusisha Mwijaku, na aliandika maneno haya na nukuu akisema kwamba pongezi sana kwa Mheshimiwa Gwajima, pongezi kwa jeshi la polisi kanda maalum, huyo Kenge Mwamija amezoea sana kudhalilisha wanawake, kutoka kwa yule mwanadada wa Bongo Movie mpaka mwanafunzi wa chuo, ni tabia amezoea, hakuna kuchukulia poa. So haya ni maneno ambayo aliandika Mwakinyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni kama alifurahia zaidi na kuchochea kwamba kwa namna yoyote ile Mwijaku aweze kufikishwa katika vyombo vya kisheria. Lakini Mwijaku mpaka leo asubuhi ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kuonesha kwamba hajakamatwa, yuko huru na anaelekea kwenye masjid kwa ajili ya swala ya Ijumaa, na aliandika maneno kadhaa na aliongea maneno kadhaa kujaribu kuwajibu na kuwa hawa waliokuwa wakisema au walikuwa wakishutumu ama waliokuwa wakichochea kwamba apelekwe polisi. Lakini tukirudi hapa kwenye huu mtanange, ulingo huu uliokuwa kati hapa kati ya Mwakinyo na Mwijaku, wanatupiana maneno huko mitandaoni. Bwana, kutokana na ile posti ya Mwakinyo, Mwijaku ameweza kuposti posti nyingi sana ambazo amereveal au amefungua, ametupa za ndani zaidi kuhusiana na yule kijana ambaye aliweza kucharangwa na kuumizwa vibaya zaidi na Mwakinyo. Kitendo kile Mwijaku amejaribu kukiandika hapa kwamba ni kama uuaji ama kitendo kibaya kabisa ambacho hakustahiki kufanyiwa yule kijana. Na ameweza kuposti videos mbalimbali kama hizo ambazo nawaonesha hapa, lakini pia vile vile naenda kunukuu maneno makali kabisa ambayo ameandika kumwelekea Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, bondia Hassan Mwakinyo. Na nukuu, jamani, hii ni posti ya kwanza kabisa ambayo Mwijaku ameweza kuiposti na kuandika maneno haya, na nukuu, anasema hivi: naandaa barua ya maombi ya maandamano ya amani ya kupinga uuaji kwa wakazi wa Tanga. Tutatembea Tanga maeneo ya Sahare na Tanga mjini kwa pamoja. Inshallah nitaomba kibali kwa kamanda wa taifa, kwa kamanda wa Tanga, na nitaomba wakazi wa Tanga tuungane kwenye hili. Linawezekana kufikisha ujumbe duniani na kwenye vyama vya ngumi duniani kote wajue hili kutoka kwa bondia huyu wa Tanzania. Muuaji mkubwa hapashwi kuanza, anasema hapaswi kuacha akiwa uraiani, alafu anajisifia kuwa yuko karibu na mheshimiwa eti atamsaidia. Napinga vikali sana kwa viongozi wowote kwa kiongozi yoyote atakayemsaidia huyo Mwakinyo muuaji. Naamini haki itapatikana kwa namna yoyote ile, mahakama zetu zilivyokuwa na weledi mkubwa sana kwa sana. Lakini hii ni posti ya kwanza jamani ambayo Mwijaku aliweza kuiposti na kuandika maneno haya akimshutumu Mwakinyo kwamba ni muuaji na hapaswi kuendelea kuchukuliwa, amini kubaki uraiani, anatakiwa achukuliwa hatua. Na kikubwa zaidi ni kwamba ameahidi wanatanga kwamba atafanya maandamano ya kitendo hiko cha kiuaji ambacho Mwakinyo aliweza kukifanya huko nyuma kwa huyu kijana. Pia akaposti posti nyingine jamani, kuonesha huyu kijana jinsi alivyojeruhiwa huko maeneo ya kichwani, mikononi. Wallahi hata mimi mwenyewe Mswahilina kwa kumtazama kwa kweli anatia huruma, kwa kweli inatia huruma jamani, inatia huruma sana huyu kijana jinsi alivyoshonwa hizo nyuzi na nini. Angalia alivyocharangwa na nini, kitu kama hicho. Lakini pia vile vile na hapa katika hii post ameweza kuandika maneno kadhaa na naweza kunukuu hapa kile ambacho alichokiandika Mwijaku. Anasema aliyetagi kwanza human right, lakini akatagi pia USA TZ, lakini akasema wallahi Mungu atakulaani kwa unyama huu Mwakinyo, kwa unyama huu kwa kijana ambaye ni tegemeo la taifa. Umewakosea sana watu wa Tanga. Huu ni uuaji, haupaswi kufumbiwa macho.
Nitahakikisha hili tukio litakuwa linaruka live kupitia kipindi cha Jirani. Haki itapatikana. Muuaji mkubwa Mwakinyo. Watu wa Tanga hawajawahi kujulikana kwa kadhia mbaya kama hii. Hufai kuwa raia uraiani muda huu. Jamani, haya ni maneno makali ambayo Mwijaku anazidi kumtupia ama kuyaweka hadharani kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho alichoweza kukifanya huko nyuma kwa kijana yule. Na kesi ile kikubwa ilikuwa kubwa sana, lakini mpaka sasa watu hatufahamu ilipoishia, imeishia wapi. Kwenye haki za kibinadamu imekaaje? Mimi nakuleteni tuweze kutanabai mimi na ninyi Waswahili wenzangu, lakini pia vile vile tunaenda kwenye posti ya mwisho ya Mwijaku ambaye aliposti na kuandika hivi: Rais wa ngumi Tanzania unapaswa kusitisha leseni ya Mwakinyo kwa kuwa na kesi ya murder case. Hapaswi kuwa katika mchezo wa ngumi kwa sasa, ni uuaji. Anasema ni muuaji. Tunasubiria mahakama itende haki na inshallah nitahudhuria kesi na nitaireport kila hatua kupitia kipindi cha Jirani hapa Crown FM. Haki itapatikana. Anasema, anaendelea kusema kwamba hapa tunataka haki. Naomba vibali au kibali kwa mahakama nirushe live mwenendo wa kesi ya muuaji itakayonguruma Tanga juu ya Mwakinyo, na tunaomba haki itendeke. Najua anamsumbua sana mheshimiwa, ila ili amsaidie, na nimemuomba mheshimiwa asijiingize kwenye shitaka la uuaji. Waswahili tunajaribu kutanabai hili kwa pamoja, tukiangalia au kuangazia kile ambacho kilichotokea na uhalisia wa jambo lililotokea. Kiukweli, kama kweli Mwakinyo alifanya jambo hilo ambalo tunaliona hapo kwa huyo kijana ambaye amecharangwa vibaya vibaya na amejeruhiwa vibaya vibaya mno, na kiukweli inasikitisha sana. Ni kijana mdogo, Mwakinyo ni bondia ambaye tunamfahamu na tunapenda masumbu yake, jinsi akicheza na watu mbalimbali, akishinda mapambano mengi ya kimataifa na hapa Tanzania. Lakini kwa hichi kitendo hata mimi Mswahilina pia nimekuwa tofauti kabisa naye, kama kweli amehusika. Kama anajijua kwamba alikuwa na kesi kubwa kama hii ya murder case, why anaingilia kwenye kesi za watu wengine kama vile mtu ambaye anajali haki za kibinadamu? Ni kusema kweli kwamba ameyakanyaga kwa Mwijaku. Mwijaku hajakwepesha, ameamua kulishikilia dede moja kwa moja jambo hili na kuhakikisha kwamba anashitakiwa Mwakinyo kwa kile ambacho alichokifanya kwa kesi ya murder case, kesi ya uuaji. Kwa kweli kuna mengi sana yametokea na yanaendelea kutokea huko mitandaoni, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo lililotokea jamani. Lililotokea. Lakini kikubwa tunafahamu kwamba hata Manara naye aliweza kuongea kuhusiana na hili, lakini pia hata yeye alizungumza kwamba wakati ana posti mbaya, lakini ndugu yake yuko polisi, alikuwa akimshutumu kama pengine labda Mwijaku amekamatwa na polisi, lakini Mwijaku yuko uraiani. Lakini pengine hata kesi ile ya wadada wa chuo kikuu inawezekana ikawa sio Mwijaku huyu ambaye tunamtazama, sio Mwijaku huyu ambaye anashutumiwa, ikawa ni Mwijaku mwingine huko, lakini anaendelea kushutumiwa. Lakini kubwa zaidi ni hili la Mwakinyo. Mwakinyo aliyemshtaki Mwijaku kwa kesi aliyemshutumu Mwijaku kwa kesi ile ya watoto wa chuo kwamba pengine polisi na vyombo husika vishikilie pale panapotakiwa, lakini yeye ana kesi kubwa zaidi ya kujibu. Mimi ni Mswahili na jamani, kuleteni hizi habari hapa tuweze kujumuika kwa pamoja, ili uwe kwanza kusubscribe, kulike na kucomment. Ili uwe kwanza kupata habari zetu, usisahau kushare, kulike na kucomment katika page yetu ya AfroMedia.